Mbegu inayokufa ndiyo inayoota na kuzaa matunda. Leo ni Dominika ya tano ya Kwaresima, tunapoalikwa kutafakari kwa kina juu ya mwenendo wetu wa maisha kama wafuasi wa Kristo. Ni kwa kiasi gani tumebaki kuwa waaminifu katika amri na maagizo yake. Tunapokaribia kusherekea sikukuu ya Pasaka, na waalika tutafakari juu ya maneno haya mazito ya Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya leo, yanayoonyesha upendo wa kujisadaka kwa ajili ya mwingine. Tumesikia sehemu ya maneno ya Injili ya leo. Amini, amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi kafa hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Tumekaribia kuadhimisha kilele cha fumbo la wokovu wetu, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kilele hicho kinaashiria saa yake ya kutimia, kama tutakavyosikia siku ya Ijumaa Kuu yametimia, ambapo mwanadamu anafanywa huru apate kuabudu, anarudishiwa uhuru na hadhi ya kuwa mwana mpendwa wa Mungu. Kama alivyo Kristo Bwana wetu na mwalimu wetu, ndivyo anavyojitoa kama mbegu inayokufa kisha kuchipua na kuwa hai kwa kutoa mazao mengi. Ndivyo na sisi tulio wengi tunazaliwa katika kifo cha Kristo kwa kufanywa upya na kuwa wana sawasawa na yeye katika roho na kweli. Tufe kama mbegu ardhini ili tuzae matunda namna gani? Nabii Yeremia katika somo la kwanza anatufundisha kuwa agano hili ni tofauti na la kale. Mwanadamu alishindwa kulishika sababu sheria ya Mungu iliandikwa kwenye mawe na si moyoni mwa mtu, na ikafungiwa kwenye sanduku la agano, ikanyumbuliwa hadi kufikia sheria 613 kuwa mzigo usiobebeka, hata wenye uwezo wa kukariri iliwapa shida, hasa katika matendo hata kumbukumbu. Watu waliambiwa tu fanya, usifanye. Kujua ni jambo moja na kutenda ni jambo jingine. Tunajua mazuri mengi lakini hatuyatendi, kama mwanazuoni wa Kiyunani Sokratesi anavyotahadharisha wanafunzi wake. Tuipokee sheria na maagizo ya Mungu kama sehemu ya maisha na si kama mzigo usiobebeka.
Heri mtu anayezingatia kikamilifu ninayoyasema na kuepa kutenda uovu wowote.
Somo la kitabu cha nabii Yeremia. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwaokoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Neno la Bwana.
Damu yake Kristu ni damu ya agano jipya na la milele, tena ndiyo ya thamani ya wokovu wetu na utakaso wa roho zetu.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 12 aya 20 hadi 33. Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Betsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Na Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo niliyoifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza, nami nitalitukuza tena. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo. Wengine walisema, malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Neno la Bwana.
Anitambuaye mimi Mwenyezi Mungu, sitamtenga na watu wake, wala asijione kuwa ni mti mkavu.
Ahadi alizoahidiwa Abrahamu na vizazi vyake tangu zamani zinatuhusu sisi pia, na sheria ya Musa inawahusu mataifa yote katika Yesu Kristo Bwana wetu, ndiye amri ya upendo kwa Mungu na jirani. Mwanzoni mwa Injili tumesikia kuhusu Wayunani waliofika Yerusalemu kumwabudu Mungu wa kweli wa Israeli. Na baada ya kuwa wameshuhudia na kuvutiwa na utukufu na mashangilio aliyoyapata Yesu alipoingia Yerusalemu. Ili tuelewe vizuri ujumbe anaotuletea Yesu kupitia mfano huu, ni lazima tujue desturi ya Wayahudi katika shughuli ya kupanda mbegu za ngano. Ukirejea mfano maarufu wa mpanzi, Wayahudi walikuwa wanatawanya mbegu shambani ndipo wanalima. Kulima kulikuwa ni tendo la kufukia mbegu ili ife ardhini na kuchipua upya. Namna hii ya upandaji mbegu ni tofauti na utaratibu wetu ambapo sisi tunaanza kulima na kisha kusia mbegu. Chembe ya ngano inakufa ili kuzaa. Ni Yesu mwenyewe anayejitoa afe ili kuzaa mazao ya ukombozi. Kifo cha Yesu ni udhihirisho wa upendo usio na mipaka na ambapo hakuna kanuni yoyote ya kimahesabu wala kifizikia inayoweza kukukotoa wala mzani unaoweza kuupima. Mmoja anafikia kilele cha ukomavu pale anapofaulu kupenda hadi kutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Kufa kama chembe ya ngano na kumea na kuzaa sana ni kumakinika katika kazi tunayopata kwa ubatizo wa kueneza ufalme wa Mungu duniani. Ili kutimiza wajibu huu, sharti tuzikwe kama ngano, yani kujitahidi kwa moyo, nguvu na akili, kumpenda Mungu na jirani. Jambo hili linapita katika njia ngumu kiroho, kimwili. Mungu mwema na atuimarishe katika fadhila za busara, haki, uhodari na kiasi, amani, uwazi, ukweli na uelewano, tukichukuliana, kuvumiliana na kuonyana kindugu katika udhaifu wetu kama watoto wa baba na mama mmoja, kaka na dada na Yesu. Kufanya mabadiliko, Yesu anasema, mbegu isipokufa hukaa hali hiyo hiyo peke yake. Hapa panadai uongofu wa kukubali kuwa wapya. Yesu anajifananisha na chembe mbegu ya ngano, akitaka kueleza ukweli huu kwamba ili amtukuze Baba na kuwakomboa wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi, ni lazima ateswe, afe, azikwe na hatimaye afufuke katika wafu ili kutuletea sisi uzima wa roho. Hivyo Yesu alipoteza thamani ya mwili wake na heshima yake ya kibinadamu pale msalabani ili autukuze na kuuisha uzima wa kimungu katika roho zetu kwa ushindi wa ufufuko. Tujifunze haya katika maisha ya kila siku kutokana na ujumbe wa masomo ya leo ili kuwaleta wengine zaidi katika Kristo. Ulimwengu unatusubiri tuuhudumie. Ni ulimwengu uliojeruhiwa na una hali mbaya, upo kichwa chini miguu juu. Mwenye nguvu ndiye anaishi kujipambanua kama mnyama kwa mwanadamu mwenzake. Homo hominis lupus est, Walatini wanasema. Ulimwengu wetu unaahidi mambo mengi yanayoonekana mazuri na ya kuvutia kwa nje, lakini kinyume chake unatuletea matatizo na kuharibu jamii. Sisi sote tulio wafuasi wake Kristo Tumekombolewa na Kristo kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Sisi pia ni mbegu za ngano zinazotakiwa zife katika dhambi na kuoteshwa katika utakatifu. Kwa sakramenti ya ubatizo tumekufa katika Kristo katika dhambi ya mauti na kufufuka naye katika uzima wa roho. Tufe katika mwili ili tuishi katika roho. Miili yetu inafanana na sehemu ya nje ya mbegu na roho zetu zinafanana na kiini cha mbegu. Mwili wa mwanadamu kibibilia unawakilisha umbile la viungo vyote vya binadamu, kikao cha vionjo na tamaa za mtu, udhaifu wote wa mtu, udongo wa mtu mbele ya Mungu. Lakini roho kibibilia ina maana ya uzima wa kimungu katika mtu, ni chanzo cha imani na utakaso wetu, ni nguvu na maisha ya uadilifu, ni muungano wa ndani kabisa wa mtu na Mungu wake. Tuyaogope na kuyakwepa yote yanayoweza kufifisha mwili na roho. Tusijisifie na kufurahia kubaki katika udhaifu wetu. Tuyaache maisha ya kawaida na ya kale yaliyojaa maovu, hasa katika kipindi hiki kitakatifu cha Kwaresima, tunapojitahidi kufanya mabadiliko chanya ya maisha yetu. Tafakari na kujiuliza kila mmoja wetu ndani ya nafsi yake kwamba je, kuna dhambi, kikwazo au kilema chochote kinachodhoofisha au kinachofisha uhusiano wake na Mungu na jirani zake? Kama bado hatujaviondoa, tujongee kwenye kiti cha kitubio, tutubu na kuungama, ili tutakapodhihirisha sherehe ya Pasaka tufufuke na Kristo tukiwa na maisha mapya ya kiroho, tukihusiana vema na Mungu na jirani zetu. Leo hii tunaishi katika ulimwengu wenye mifumo mingi tena haribifu, mifumo inayoua umoja na mshikamano wa familia na kampeni kubwa za kuwa hofu ya Mungu kwa watu wake. Ni ulimwengu unaochukia mema na kumchukia Kristo, sababu daima anazionya na kuziangaza dhamiri za wanadamu. Anausuta moyo wake na tamaa zake mbaya. Tusijipende na kujihurumia mno, sababu ya yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Kwa imani yawezekana. Tumtumikie Mungu katika huduma, naye Baba atatuheshimu, na atakapokuwapo Kristo ndipo na sisi tutakapokuwapo. Mpendwa, sisi tu viumbe dhaifu, na mara nyingi tunayumbishwa katika imani yetu kwa Kristo na tunatengana naye kwa sababu ya udhaifu wetu wa kimwili. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na nguvu ya kutimiza hayo yote, yani kujitoa kufa kama ngano ili kuzaa matunda. Kwa kuwa waaminifu kwa agano letu na la Mungu, kushika ahadi za ubatizo, kutimiza mapenzi ya Mungu kwa moyo laini na mnyenyekevu, kuishi maisha ya fadhila na kuzitekeleza nafsi zetu katika mabadiliko ya kweli. Hapa tutaunda jamii mpya ya amani, ustawi, umoja, usawa na mshikamano kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tutiwe nguvu ya kuushinda udhaifu wetu wa kimwili kwa kusali, kufunga, kuwasaidia wasiojiweza kwa sadaka na majitoleo yetu. Kwa niaba ya Sister Sofia Stefano Gura na Padri Pasco Ihondo, ni mimi Padri Joseph Helmani Luela, kibarua wa Kristo, nikisema tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Yesus Christus.